Shemeji kanichoka, shemeji kanichoka mpaka amefikia huku, anataka nipeleke mimi mtoto wa watu gereji nikafanye nini? Nyumbani nyumba humu unga bado. Shemeji, unanichosha ndugu yangu. Hivi wewe umefikiria nini mpaka unipeleke gereji?
Sasa wewe unataka nikupeleke wapi? Eh? Basi kama mama ntilie, wewe unahudumia watu. Wewe mtoto wa kiume babu, vipi wewe?
Unga ndani umeisha. Wewe bwana usinivuruga akili. Mi bado sijafika umri wa kujitegemea. Usinivuruge kabisa.
Sasa sikia. Tutaongea baadaye. Hivi kwa nini umeamua kumrudisha Aisha dukani?
Unajua ni baby. Aisha ni msichana ambaye anajitambua sana. Alafu pia nimefanya naye kazi muda mrefu. Yaani tangia huko tunajigonga gonga huko. Kwa ni binti ambaye anajitambua afu na amani sana akiwepo dukani kwa sababu biashara anaijua vizuri.
Sawa, maamuzi ni yako. Na vipi kuhusiana na Steve? Maana naona yupo yupo tu, wala umsapoti kwa lolote, eh?
Yaani unamzungumzia Steve wangu huyo humu ndani jamani. Eh. Mi Steve namjua mwenyewe. Hivi tumefanya vitu vingapi kuhusu Steve?
Lakini yule ni mdogo wako, eh? Na ni utoto tu uliokuwa unapelekea mpaka kawa anasumbua.
Yaani katika vitu ambavyo nimejikatiaga tamaa, Steve. Yaani kwa sababu mwenyewe najua unamuelewa. Yaani mdogo wangu yule ni unamuelewa vizuri sana. Wewe sema tu hapo una hela, sio ndo kumfanyia nini? Una idea gani kuhusu yeye?
Mimi na mpango. Unajua Steve ni mtoto wa kiume, alafu tunakaa kaa naye hapa anakula ugali wa bure, anakula chakula cha bure. Mimi niko na mpango wa kumpeleka gereji ili aweze kujitafutia chochote kitu na aweze kujitegemea katika maisha yake.
Mpenzi wangu wewe bwana. Steve mpeleke gereji.
Sasa tumpeleke wapi? Kwa hiyo subiri nikwambie. Kwa hiyo unafurahia na hivi tunapokaa kaa naye hivi anakula chakula cha bure. Eh? Kwa hiyo unafurahi. Kumbuka yule ni mtoto wa kiume.
Yaani mimi sifurahii, lakini Steve unamjua. Yaani ni vizuri unamuelewa. Ukimpeleka sehemu kwanza anachagua, ni ana mashauzi, sijui roho zao kama atalikubali. Halo? Aha, nje getini? Sawa, nakuja. Mbona umeniangalia hivyo? Amenipigia boda boda na nahisi atakuwa kashaita tayari ule mzigo sasa. Nakuja.
Ina maana wewe ndio umenipigia simu? Namba yangu umeitoa wapi? Kabigi, sitaki shida na wewe. Naomba uondoke sasa hivi nyumbani kwangu, sio kanitafutia shida.
Yaani katika watu wanaonistajabisha na kunisikitisha ni wewe Dasi. Yaani wewe ulitegemea kwamba ukimya wangu mimi tushamalizana, si ndio? Vita yangu huwa haiishi kirahisi. Yaani haiishi mpaka iishe. Naona mshikaji ndo anayekuweka mjini, si ndio?
Unataka kunitishia ama?
Sikutishi Dasi, ila nakuelezea ukweli. Naona Steve atakuwa amekuwa.
Naomba usimguse. Sitaki shida na wewe. Mimi nawe tulishamalizana muda sana Kabigi. Naomba uniache na maisha yangu. Naomba uondoke, utanitafutia shida hapa nyumbani kwangu. Naomba utoke. Kabigi, ondoka, sitaki shida na wewe. Tumemalizana.
Nisikilize kwa makini. Nataka unitafute kabla mimi sijakutafuta. Sijui unanielewa?
Kabigi, unaniumiza, niache.
Ishi katika uhalisia wako. Alafu utambue kwamba wewe sio binadamu wa kawaida. Yaani wewe ni wangu Dasi. Siwezi nikakuacha kiasara.
Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Tumechoka vijana. Shemeji kanichoka, shemeji kanichoka mpaka amefikia huku. Anataka nipeleke mimi mtoto wa watu gereji nikafanye nini? Nyumbani nyumba humu unga bado. Shemeji. Unanichosha ndugu yangu. Hivi wewe umefikiria nini mpaka unipeleke gereji?
Sasa wewe unataka nikupeleke wapi? Eh? Basi kama mama ntilie, wewe unahudumia watu. Wewe mtoto wa kiume babu, vipi wewe?
Unga ndani umeisha. Wewe bwana usinivuruga akili. Mi bado sijafika umri wa kujitegemea. Usinivuruge kabisa.
Sasa sikia. Tutaongea baadaye.
Unaniogopa? Ndani sitoki humu wewe. Unaniogopa? Ungekuja tukajibizana kwa hoja. Weka silaha chini tujibazane kwa hoja. Unaniogopa? Na wewe ngoja leo. Mimi mnajifanya wajanja. Yaani mimi kunipeleka gereji. Nia yenu mimi niharibu kule nipelekwe sero. Nishasankia mcha. Sitoki Fatuma. Ungekuja tukaoneshana umwamba. Niache kuro gari wa dada unipeleke gereji. Nikabondwe na vyuma ndo yako nife. Sitolei kafara kidembe wewe Fatuma wewe Khadija Kopa. Tini napeleka gereji. Si unga bado. Au ni kwanza leo nitanikuta nimeshasonga ugali. Mimi si ndo mwenye nyumba. Kodi mnalipanyia, bili ya maji nyia, lakini nyumba natamba ni ya kwangu. Alo lolo lolo kurandungo. Ah. Kumbe jana wamenunua mayai train nzima, ndo maana nataka nipeleke gereji kusudi mimi mayai nisile. Ngoja wakikuta kuna yai hata moja, niite Fakasuni. Nafunja mayai mengine nampelekea Fatuma au nimpelekee David. Yaani nimpelekea David. Namwambia nyumba ni ya kwangu, jisikie upo huru. Miwani yangu iko wapi? Kanipate kwa miwani yangu na mimi nitambe.
Vipi mke wangu? Mbona uko hapa na umeinamia chini? Shida nini?
Amna, yani nimeingia tu hapa nilikuwa nisikie kizunguzungu ghafla, yani just sielewi shida ni nini. Ila niko sawa tu.
Na uliniambia kuna mzigo umekuja kuchukua ulioletewa. Huo mzigo wenyewe uko wapi?
Mzigo. Kumbe ta kuwepo yule bodaboda alikuwepo ni Latifa. Alikuja kunisalimia tu mara moja, sikasema naenda wapi huko. Vipi? Umekunywa chai?
Mke wangu bana. Sijazoea kunywa chai peke yangu na umetumia muda mwingi sana nje na ndio maana nikaa na wasiwasi. Sasa tuende tukanywe chai mke wangu.
Oh. Karibu. Hapa ndo nyumbani kwangu. Na mimi ni mke wake na Kabigi. Nimekuita hapa, nina mazungumzo na wewe. Ninahitaji tuongee.
Oh, asante. Nakusikiliza, ongea tu usijali.
Jambo ambalo nataka kuongea na wewe ni jambo hili moja tu. Ninahitaji kujua kuna mazungumzo gani yanayoendelea kati yako wewe na mume wangu Kabigi, kwa sababu simu ya mume wangu zimejaa Meseji zako na simu ambazo nampigia mara kwa mara. Kwa hiyo inanipa wakati mgumu sana, nashindwa kujua kuna nini kinaendelea ambacho mimi mkewe ambaye nipo ndani sielewi chochote. Hivyo naomba kujua.
Sasa kama umeona kuna kitu gani kibaya labda ambacho wewe umekiona mpaka unitafute na kuniita hapa nyumbani kwako?
Jambo lililopo baya lipo tena kubwa na zito, ni kwamba Kabigi ni mume wangu mimi ambaye mabadiliko yake yeye kuanzia usawa wake hadi kila kitu mimi najua. Kwa hiyo kitu chochote kitakachojitokeza ambacho ni kigeni, lazima mimi mkewe nianze kuona kitu hakipo sawa. Hilo la mimi kuona unampigia sana ni jambo ambalo mimi limenishangaza hadi nimetaka kujua. Na mnaonekana mnaongea sana kwa sababu umemtumia hadi location ya mahali wewe ulipo. Na pia ninahitaji kujua huyo Dasi ni nani?
Sikiliza, mimi naona vizuri zaidi ungemuuliza mumeo. Mimi alinitafuta akanipa kazi ya kumfuatilia mtu na nimemfuatilia. Kama umeona meseji zangu, bila shaka umeona mpaka meseji za malipo ya kazi nilofanya.
Nisikilize vizuri kwa makini. Mimi mpaka nazungumza na wewe ujue nishaliangalia swala kwa kina na sijalipatia majibu. Na bila shaka inanionyesha dhahiri wewe unamkuadia mume wangu mimi wanawake huko nje, si ndio?
Sasa kama ningekuwa namkuadia huyo mume wanawake, unahisi mimi hapa ningefika?
Nisikilize binti, tena nisikilize kwa makini. Kama hilo unalolikataa la kusema kwamba wewe umkuadii mume wangu mimi wanawake nje, sawa, ila naomba nikwambie jambo. Kabigi ni mume wangu mimi, hatabaki kuwa mume wangu mimi. Hizo simu ambazo mnaongea, hizo meseji ambazo mnapeana, ninaomba iwe mwanzo na mwisho. Pia kama kuna vikao vyenu vya siri vinaendelea, iwe ni mikutano au sijui nini, mnajua wenyewe, mimi sihitaji kuvijua. Na hiyo ilikuwa ndiyo sababu kubwa ya wewe kukuleta mpaka nyumbani kwangu, ili ujue kwamba hiko kitu sikihitaji juu ya mume wangu. Sijui tumeelewana?
Sikiliza, mumeo alikuwa ana shida na Dasi na mimi namfahamu. Nikamwelekeza ndo nikamtumia location na namba ya nyumba anakopatikana. Sasa kuna jambo gani baya hapo mimi nimefanya?
Sasa nisikize kwa makini. Mimi nashukuru kwa ujio wako wa kuja hapa nyumbani kwangu. Ila tu nazidi kukusisitiza, nililokuambia liweke hapa akilini. Sihitaji kujua tofauti yoyote inayoendelea baina yako wewe na mume wangu mimi Kabigi. Sijui umenielewa? Bila shaka tumeelewana.